Kwa sababu kama tulivyoambia darasa ina zifungu tatu. Masala ya pili ni haya masala yaliyoko ambayo kwamba nyote mmesikia. Je, aweza kadhi kuwa ni mwanamke? Tumetoka katika maudhui haya yamekwisha sasa, kwa sababu Ustadh Mahmud ataka kueleza habari ya Nabii Ibrahim na Nabii Ismail. Kadhi yafaa kwa mwanamke, yamezungumzwa kiurefu sana, na mimi sitaki kuyazungumza kiurefu, lakini nataka kuuliza kitu kimoja tu. Kwa hiyo katika sharia kuna kitu hamkulwa almasalihul mursala, maslaha yakionekana ni maslaha mahali popote, maslaha yakionekana ni maslaha kwa mtu yoyote, au wengine huyamkuwa alistihsan, kitu kikionekana ni kizuri hukubaliwa tu. Sasa sisi hatuko kwamba mtume aliweka kadhi mwanamke au hakuweka, hatuko, aweke asiweke, lakini wanazuoni wana kawaida hii almasalihul mursala, maslaha. Sasa suala yetu sisi tuuliza, tuna maslaha gani ambayo tutayapata tukiweka kadhi mwanamke? Tuna hasara gani ambayo tunayo sasa sisi kwa sababu hatuna kadhi mwanamke? Kwa nini kwamba tunataka kumweka kadhi mwanamke? Kwa sababu gani? Ni maslaha gani tuyataraji? Hakuna maslaha yoyote. Sasa faida, hasara tulionayo ni ipi kwamba hatuna kadhi mwanamke? Je, hawa makadhi walioko kwani wana upungufu? Kadhi mwanamke akia atahukumu kwa maoni yake au atahukumu kwa fiqhi ya Uislamu? Bila shaka atahukumu kwa fiqhi ya Uislamu. Au kadhi mwanamke ni maana kwamba atawasaidia wanawake wendani wake kwa sababu ni mwanamke? Hatalifanya hilo, atalifanya hili hili lifanywa na makadhi wanaume. Sasa maslaha yako wapi? Hata iwapo watu manake wana lazima wayapigie debe. Kuyapigia debe ni kuyakubali. Kuna watu huyakubali, na pengine mutastajabu ukiambia chief kadhi tulonaye au chief kadhi wa zamani wamekubali wao. Suala, kwani chief kadhi ni mtumi? Akikubali kitu yeye ndicho kitu kikubaliwe kwa sababu kimekubaliwa na chief kadhi. Chief kadhi mwanadamu kama mwanadamu mwingine, ni kama mwanadamu kwa lugha za kisasa, afaa kukosa na afaa kukosolewa. Haiwi kwamba chief kadhi amenena hufaa basi ndio tushike kwamba hufaa. Na kama ni kweli wao waona yawafaa, basi na watu wa mkuu tujadiliane. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mbona hawataki kumwamkua mtu kujadiliana? Watakuja watu wa magazeti waende kwenye maofisi yao, hufaa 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 kwa dalili gani? Na sangine utamwona mtu hana alifu hana bei katika dini ya Uislamu, asimame akwambia hakuna aya ya Qur'ani, hakuna aya ya Qur'ani. Kwani Uislamu ni Qur'ani peke yake au Uislamu ni hadithi na Qur'ani? Uislamu ni hadithi na Qur'ani, hadithi zilizokuwa sahihi. Sasa ikiwa katika Qur'ani hakuna, katika Qur'ani hakuna, si lazima yambo yote yawe ndani ya Qur'ani. Sisi tuambiwa tuswali raka mbili, raka nne, raka nne, raka tatu, raka nne, zimo hizo katika Qur'ani. Mbona uswali wewe? Na Qur'ani haikukutajia kwamba uswali raka nne wala raka tatu. Umezipata wapi? Umezipata kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hadithi ni Uislamu, na hadithi Mtume alituambia lan yufliha qaumun wallau amrahum imraa, watu hawatofaulu ikiwa watamweka kiongozi wao ni mwanamke. Hadithi iko katika Sahihi al-Bukhari, wala huwezi kunena, lakini hadithi hii ni khas. Hadithi hii ni Mtume aliwakusudia wale watu wa Kisra alipoambiwa kwamba Kisra wameweka mtawala mwanamke. Katika kawaida za elimu tuambiwa siku zote al-ibratu biumumi lafzi la bikhususi sabab. Umumi lafzi, watu hawatofaulu. Sasa ikiwa watu hawatofaulu ni wale tu, na kama ilikuwa Mtume ataka kuwajalia ni wale tu, hii tamko la mraa Angalieta kwa manakira, lan yafliha qaumun walau amrahum imraa au walau amrahumul mar'a. Lakini mraa ni nakira, ni mwanamke yoyote ikiwa atawekwa ni mtawala, watu hawatofaulu. Sasa ikiwa watu hawatofaulu kumweka mwanamke ni mtawala, je, akiwa nimekuwa ni kadhi? Wala si huja. Kuna nchi za Kiislamu wako makadhi, Malaysia, sisi Falastini, sisi Sudani, sisi Khaliji, kuna makadhi na kuna majaji nzito mbalimbali. Majaji ni wale wahukumuo mambo ya matrafiki yakigongana magari, mambo watu wakijipeana, mambo watu wakipigana, mambo watu wakipokonyana katika mashirika. Wale Kiarabu wankuliwa makadhi. Kiarabu jaji ni kadhi, jaji Kiarabu ni kadhi, na kadhi Kizungu ni jaji. Sasa utukue lugha utake kuzitangamanisha, huelewe jaji ni nyani wala kadhi ni mtu gani. Ni kama mtu kuna na mimi nasoma madrasa, hiyo ni kama madrasa mfumo wake ni huno. Mimi nasoma skuli, yajulikana skuli mfumo wake ni huno. Sasa wataka kutatiza watu ati nchi za Kiarabu kuna baadhi ya makadhi, si makadhi, ni majaji wa kuhukumu sekula, mambo ya kikanuni, mambo ya kimaisha. Hata wawe wako, kwani Uislamu wetu tumeambiwa sisi tuangalie nchi za Kiarabu. Hizo nchi za Kiarabu matatizo mangapi walionayo sasa? Hiyo hiyo tu Saudia kuna matatizo mangapi? Watu wamefungua maklabu, night club, hizo hija zidengene zitetene, ati hawakuruhusi watu mpaka 60,000 tu. Hawaoni watu sura waliokuwa wametangamana katika fainali za mipira yuzi. Kumetangamana simandi ya lugha ya Kiswahili tutu kwa ufu kama kidhere, hutambui mahindi, hutambui maharagwe. Wao wazungu wafanye yao, sisi tutezo shere na wazungu. Sasa nchi za Kiarabu ni hoja kwetu? Nchi za Kiarabu si hoja kwetu. Nchi za Kiarabu lakum dinukum walia din. Hoja yetu iko katika Qur'ani, hoja yetu iko katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa sahihi. Lakini utamwona mtu akwambia hakuna katika Qur'ani, hakuna kwa Qur'ani. Wewe ni nani hata unene hakuna kwenye Qur'ani? Wewe ikiwa ni kiongozi la mashirika ya kutetea haki za binadamu, basi uongozi wako waoneshe wendani wako, lakini usioneshe viongozi wa dini kwamba hakuna aya ya Qur'ani. Wewe huisi alifu huisi be, wataka kubabisha watu nini? Maadamu yeye aongoza mashirika ya kutetea haki za binadamu, basi ataka kupiga mayowe aonekane ni mtetezi mkubwa, asikose mshahara wake. Dini sio yote bwana, na hii ndio taabu iliyoko. Taabu iliyoko masala ya kidini, kila mmoja anataka kutoa fatwa. Utaona watu wameketi wamekula uraibu wao siku mayani yale, kila mmoja ni mwalimu, kila mmoja hili ni haramu, hili ni halali, hili hufaa, hili halifai. Ile hali ni ile mayani yao yamewatia nahwa mpaka wamesikia sasa kutaka kutoa fatwa za kidini. Na ndio sura tuli, mtu hakusoma dini alifu wala be, atasimama tu hakuna hakuna nani hata ule hakuna. Una elimu gani wewe? Hizo sharuti za kutamba wazioe shurutu listinjai, sharuti za kutamba huzielewi, wataka kutuambia sisi hakuna hakuna. Kwa hivyo ni masala yamezungumzwa sana haya na yako mno, tumependa kuwafahamisha tu yaliyoko katika ulimwengu, wala hatutongoja serikali itake au isitake. Tunawaambia kabisa serikali hiyo kwamba sisi mashekhe hatukubaliani nayo, na ikiwa wako wayakubalio basi watu wangue tupambane nao mahali popote, watupe tuwape, sio kuketi ofisini ukapiga mayowe ukaitia wazimu utaka kubabaisha umma. Dini si namna hiyo bwana. Taala nadu abnaana wa abnaakum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mbona hamumwamkui mtu mkajadiliana? Utaona kwamba waziona zile hoja zao hazina mashikwa, hazina mashiko. Ndio Mtume akatuambia lan yafliha qaumun au lan yaflaha qaumun Kama sura somo hadithi, wallau amrahum imraa, maadamu ni mwanamke. Na si hoja kama sura na wao, mbona mtumi kulikuweko masahaba, kulikuwa hakuna wanawake wawezao kazi kama hii. Hakuna wanawake wawezao kazi kama hii. Sayyidatuna Aisha wake la wanaume ukimuuliza masala ya kidini, Ummu Salama wake za Mtume, ummahatil mu'minin, walikuwa waiwa dini kitwatini maguyu. Wewe unaona kwa mbona Mtume basi kulikuwa hakuna, kama kwa kuna wako waiwao wanawake Mtume angaliwaweka. Wewe ndio waweza kumkisia Mtume au akili yako nataka kuipeka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hizi ni fikra na nataka muzielewe sana, zatembezwa na wasokuwa Waislamu. Wajua ilishikilia wakati katika dola za kimagharibi Amerika kule, mwanamke ndio aloswalisha swala ya Juma, ndio alopanda kwenye mimbar akahutubu, tena hata hakuvaa hijabu wala niqab, nyeza rewa rewa. Watu kwa huswali mwanamume hapa mwanamke hapa, mwanamume hapa mwanamke hapa, ati ni Uislamu. Kusudi kutaka kuvuruga Uislamu, iwe manake ni dini ya mateso, ni dini haina mashikwa. Basi hii ni mnyonyoro wa mambo hayo hayo, kutaka mwanamke awe ndio kiongozi. Tumtaka msikitini, sasa tutafanya hii. Au hoja nyingine kwamba mwanamke, lakini saa nyingine mwanamke atakwenda atakuwa hawezi kumweleza kadhi mambo yake ya siri. Kwa nini hawezi kumweleza kadhi mambo yake ya siri? Lilompa kuipeka kesi kotini ni lipi? Madamu umekwenda kesi kotini, mweleze tu kadhi lile ambalo kwamba wewe lafaa kuelezwa. Si mwambia Swahili, ukivua nguo tena koa tu wewe, itose tu baharini. Ati siwezi, itakuwa mambo ya siri. Hakuna mambo ya siri. Madamu umekwenda kwa kadhi, mweleze lile falo kuelezwa uweze kupata haki yako. Na wao makadhi wana makosa mengine. Hizo ofisi za kadhi, lao wewe umeshtakiwa, umepekwa kwa kadhi, ukamwambia kadhi, mimi sitaki bwana hukumu yako, nataka kwenda kupekwa kwenye koti kuu za sekula, koti za kanuni, basi kadhi hawezi kukufanya neno, kesi itapekwa kule. Hawezi kukulazimisha lazima usikizwe kesi yangu kwako kwangu, hawezi. Basi kuyapigania hayo nyinyi makadhi kwanza yakawa, ikiwa mtu amekuya kwako hataki kusikizwa na wewe, umlazimishe lazima, serikali lazimishe lazima usikizwe na kadhi. Na ikiwa utatukua apili, utatukua apili kwa chief kadhi au kwa kadhi, ofisi ya kikadhi. Hilo hamuliwezi. Mtu akia kwamba sitaki kuhukumiwa na wewe, huna la kufanya. Ati mnataka kutetea makadhi wanawake, matoto makubwa hamuyawezi, mnataka kutubabaisha tu. Kwa hivyo tutakoma hapa, tutamwaga Sheikh Mahmud atueleze kisa cha Nabii Allah Ibrahim na Ismail, yula kwamba haya masala ni marefu sana, lakini hatuwezi kuchukua wakati wote tukaeleza haya. Hizi si hoja zote, ni baadhi tu, lakini ikiwa wazitaka na watu mkuu tutawapa hoja. Yalipokuwa masala haya ya ukadhi mwanamke, tulipambana na mashekhe waliokuweko wakati huo, tukaenda nao mpaka kwenye maidha marudio, tukampa hoja zetu, akatupa hoja zake, watu wakajua usawa uko wapi. Na sasa pia tuwaambia hao wananao kwamba yafaa watu wa mkuu sisi tupambane nao, ikiwa kwenye marudio, ikiwa kwenye ma TV, ikiwa ni katika wenye magazeti, lakini sio uketi ofisini kwako ubabaishe watu. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlasi, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe na husnul.